Basi mtazamaji wangu, na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo kwamba Bwana Yesu asifiwe. Okay, ni usiku mzuri ambao siku ya leo Mungu ameweza kutuwezesha. Tumeanza siku salama kutoka asubuhi, tukang'ang'ana na siku mpaka jioni, mpaka saa hii tuko usiku. Najua hapo ulipo huenda uko malazini, uko kwa malazi unapumzika. Na hapa mimi unaponitazama vizuri, niko kwa madhabahu ya Mungu kanisani, na nimefunga siku 7 kwa ajili ya kulaunch channel ambayo inajiita Ken Junior, Evangelist Ken Junior Wesonga Ministry. Evangelist Ken Junior Wesonga Ministry ni channel ambayo nimeitengeneza. Roho wa Bwana ameniongoza nitengeneze hii channel, maana niko na mafansi wengi YouTube, niko na mafansi wengi Facebook, ambao wengine wameniambia tunatamani kukupata kwa njia ambayo iko sawa sawa, na ndio nikasema ya kwamba niweze kutengeneza hii channel ambayo inajiita Evangelist Ken Junior Wesonga Ministry. Nimetengeneza hii channel na Mungu akaniambia kwamba before ianze kuwa active niweze kufungia hiyo channel 7 days. Nimefunga 7 days kwa hiyo channel mimi kama Junior, ili ya kwamba inapoanza kuwa active ni channel ambayo inaenda kuwaokoa watu wengi, ni channel ambayo inaenda kuponya watu wengi, ni channel ambayo utaipata kwa njia ya kimashauri, mashauri, ni channel ambayo utaipata kwa njia ya mafundisho, ni channel ambayo utaipata kwa njia ya mahubiri, ni channel ambayo utaipata kwa njia ya maombi. So ni channel ambayo imebeba vitengo kadhaa, na ni channel ambayo itakaribisha wageni na talent zao. Kama ni mgeni ako na talent ya kuimba, pia utamuona kwa hii channel akiperform kwa nyimbo zake, ama utaona mhubiri rafiki yangu ambaye ako kwa hii channel pia anajaribu kukuelimisha kwa njia ya mahubiri. So ni channel ambayo nimeizindua leo nikiwa kwa mfungo wa 7 days ambayo inajiita Evangelist Ken Junior Ministry. Ningependa mtazamaji wangu tukue pamoja kwa hii channel, usiniache peke yangu, tukue pamoja, tushirikiane pamoja, maombi tuombe pamoja kwa hii channel, ushauri tushauriane pamoja kwa hii channel. Utaweza kuleta mahitaji yako na mimi niko hapa, niko na mafundisho mengi ambayo nimeisomea, niko na mafundisho mengi ambayo Roho wa Bwana ananiongoza kufundisha watu wa Kenya na hata wenye wako nje ya Kenya. Ni Mungu amenipatia kibali cha kuongea na watu na kuwaombea na kuwaelimisha. So usivunjike moyo wala ukatatizika kimaisha, ukashindwa ya kwamba ni wapi utaendea. Hapana, nimekuletea hii channel ambayo ukiifuatilizia Mungu atakubariki. Ni channel ambayo ningependa ya kwamba uweze kuifuatilizia. Itakuwa active mchana, itakuwa active usiku, na haswa sana kwa wiki nimetengeneza itakuwa ina perform kwa siku ngapi? Kwa siku 2. Kwa wiki moja itakuwa ina perform kwa siku 2, na kwa hizo siku 2 ningependa ukuwe pamoja nami na Mungu atakubariki. Utapata hii channel kwa siku ya Wednesday. Wednesday hii channel itakuwa active, alafu na siku ya Friday. Friday hii channel itakuwa active, Wednesday na Friday. Huenda Mungu akakubariki kupitia kwa hii channel. So popote ulipo unanitazama ukiwa, ni channel ambayo iko na mazungumzo mazuri na maelimisho mazuri. Ningependa tuandamane pamoja kwa hii safari ya 2023. 2023, unapoangalia 2023 mwisho inaisha na 3. 3 ni siku ya tatu, ni namba ya tatu. 3 ni namba ya tatu, na unapochunguza namba ya tatu katika ulimwengu wa kiroho unapata Kristo Yesu alitoka katika wafu wa siku ya tatu akafufuka siku ya tatu. So siku ya tatu ni siku ambayo iko na umuhimu sana. Siku ya tatu ni siku ambayo imeheshimika sana katika ulimwengu wa kiroho. Niko na imani.
2023 mambo yako yatafufuka kupitia kwa hii channel. 2023 nyota yako utaiona kupitia kwa hii channel. 2023 mambo makubwa utakutana nayo kupitia kwa hii channel ya 2023. 2023 3. Nataja 3 nataja 3 ili uweze kunielewa ya kwamba 3 mwisho 2023, hii ni mwisho ambao ni siku ya tatu. Kristo Yesu alipokufa pale msalabani aliweza kufufuka baada ya siku tatu. Na unapoangalia mwaka huu, mwisho wa huu mwaka tuko na tatu nyuma, ambapo ndio 3, na ndio nimekuambia kwamba 2023 mambo yako na kutabiria na kuombea na kuelimisha na kufundisha ya kwamba iwe mwaka wako wa kuinuka na kwenda mbali. Nyota yako iangaze, boma lenu liangaze, maisha yako ikaangaze kupitia kwa hii channel ambayo nimekuletea. Also Facebook yangu nimekuwa nikipeperushia mambo tu na kuimba, hakuna mafundisho pale. YouTube hivyo hivyo, lakini this time round 2023 jinsi nimefunga 7 days, Mungu ameniambia niweze kuongea na watu, niweze kuomba na watu, niweze kuwaelimisha. So hapo ulipo usifinyike, mimi ni brother wako, mimi ni ndugu yako, mimi ni mtoto wako, mimi ni mtu wako wa karibu, na mimi ni mtendakazi katika nyumba ya Bwana. I'm a man of God. Mimi ni mtume, nimetumwa tu na Mungu. Kile Mungu ameniambia nikwambie, nitakwambia. So kuwa pamoja nasi kwa hiki kipindi na Mungu atakubariki sana. Mungu atakuinua. Tutaomba na wewe na Mungu atakuinua. Hapa ulipo amini, wakati tunapofungua hii channel yetu ya Evangelist Ken Junior Wesonga Ministry. Amini, tuombe na wewe na Mungu atakubariki. Nitamke tu jambo na Mungu atakubariki. Bwana Yesu, yale umenipa na nikayaandika kwa hii notebook yangu, Mungu, nitawafundisha hawa na wataelimika, na nitawahubiria na nitawaombea jinsi umeniambia. Wacha Roho wako akafanye kazi kubwa ndani yangu na akafanye kazi kubwa ndani yao hawa wote ambao tutatembea na wao pamoja kwa hii ministry. Najua itapigwa vita, najua wataongea mengi na najua itabariki wengi, lakini hautatuvunja moyo because Mungu haukupendwa na wote. Tuko na wale wenye walikupenda na tuko na wale wenye walikusaliti. Kwa hivyo Mungu, tuko na wale watapenda hii channel na tuko na wale watasaliti hii channel. Nasema Mungu, bariki watu wako usiku wa leo wakati niko hapa kwa mfungo wa siku 7, 7 days. Bwana Yesu, bariki watu wako. Huyu ambaye amejifunika neti analala usiku huu, huyu ambaye ako kwa kitanda chake anang'orota. Mungu, saidia watu wako, uondoe katika ndoto mbaya mbaya, wakaanze kuota neno lako, wakaanze kuota malaika, wakaanze kuota ushindi, wakaanze kuota baraka, badala ya kuota uchawi na uganga, basi wacha wakaanze kuota ukuu wako na ukajaze mtu na kipawa cha hali ya juu. Natamani hii channel ikawe na waimbaji, natamani hii channel ikawe na wahubiri, natamani hii channel ikawe na watendakazi watakaosimama na hii channel kwa ajili ya kuisupport kihuduma, hii ministry iweze kwenda mbali katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, maana umeinuliwa kwa huyu dada, kwa huyu ndugu, kwa huyu mzee, kwa huyu mama. Mubariki, bariki huyu mchungaji, bariki huyu mtumishi katika jina la Yesu Kristo. Basi hapo ulipo nimekuombea Mungu aweze kukubariki. Na wakati nimelaunch hii channel pia nitahitaji maombi yako hapo ulipo weza kuniombea, maana watu watakuwa wana comment vizuri na kuna wale watakuwa wana comment vibaya. Mungu ameniambia comment zitakuja nzuri na comment zitakuja mbaya. So wewe kama mtazamaji wangu ama mtu wangu wa karibu katika maombi, nisaidie tuweze kuelimishana na tuweze kuinuana katika imani. Tusiangalie tu pesa peke yake wala mali wala kazi, hapana. Tuangalie huyu Mungu ametutoa mbali. Tuangalie huyu Mungu ametutoa wapi na atatuinua kiwango kikubwa tena zaidi. So hapo ulipo, barikiwa, barikiwa, barikiwa. Fungua hiyo channel kila wakati na Mungu atakuinua kiwango kikubwa.
Evangelist Ken Junior Wesonga. Barikiwa, may God bless you. Uwe na usiku mwema. Mungu akubariki, abariki kazi ya mikono yako, abariki nyumba yako, abariki hiyo ofisi pale unapata riziki yako ya siku. Mungu akubariki na atakuinua. Amen, amen, amen. Shalom, shalom, shalom.